Lakini Jumapili hapa tutakuwa na ibada nzuri sana inaitwa ibada ya nini?
Partners.
Partners. Tutakuwa na ibada ya partners na kupokea yale mafuta ya kibali.
Amen.
Partners ni nani? Partners ni mshirika yeyote mwema mwenye kuipenda huduma Jiwe la Haki, anayeamua kutoa pesa zake. Anayeamua kufanyaje?
Pesa zake.
Anayeamua kutoa pesa zake kwa ajili ya kuisapoti huduma kusonga mbele.
Mbele.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ibada inaanza saa 8 kamili hadi saa 12 jioni. Lakini darasa la wokovu linaanza saa 6:30 hadi saa 7:30, na darasa la watoto pia linaanza saa 6:30 hadi saa 7:30 hadi saa 7:30. 8 kamili tunaanza ibada yetu. Nakumbuka Jumapili watu ni wengi sana. Jitahidi kuwahi. Kama ndo mara ya kwanza umekuja, watu Jumapili wanajuaga watu walivyo wengi. Jumapili jitahidi kuwahi sana. Watu ni wengi sana. Mafuta ya kibali na sipenda kibali. Sikiliza, kazi kubwa ya kibali. Au tuanze na madhara. Madhara ya kibali. Madhara ya kukosa kibali. Unapokosa kibali kwenye paji lako la uso, madhara ya kwanza, unapoteza thamani yako. Unapoteza nini? Thamani yako. Hata kama unani, hata uongee maneno mazuri namna gani, hauwezi kuwa na thamani. Kwa sababu gani? Inaondolewa kitu kinaitwa mvuto juu yako. Mvuto ukiondolewa, hata uongee nini, utaonekana pumba tu. Ukiwa na kibali juu yako, neno moja, kila mmoja anatamani kukusikiliza, neno la pili linakujaje?
Amen. Amen. Amen.
Kuna watu mko hapa ni mashahidi. Kuna watu hapa wanafanya biashara hawana pesa, lakini ana uwezo kuingia tu mahali popote. Nipeni mzigo, na akapewa mzigo. Nani? Nani? Huyu alikuwa ananipa ushuhuda. Ule ushuhuda wa kaka yake. Kaka yake alikuja, alinipa mawazo mazuri sana. Nikamwombea kibali. Ameenda amepata mzigo, sasa hivi duka limejaa mpaka anafungua duka la pili. Kaka alikuwa na pesa?
Hakuwa nazo, hata jana kuna ushuhuda amenipa.
Hakuwa na pesa. Duka lilikuwa limesha kufa. Nikamtamkia neno la kibali. Duka sasa hivi limejaa mpaka anataka kufungua duka la pili. Mpaka aliniambia, anasema anauza mpaka anaogopa ataitwa Freemason.
Ni kweli baba ameniambia mpaka naogopa. Jana kuna muujiza Mungu amemtendea. Aliniambia alikuwa ana M-Pesa, hiyo M-Pesa ilikuwa haina hela. Sasa kuna mtu akaja, dokta akaja pale kutoa hela M-Pesa, akamwambia sina hela. Akamwambia haina shida, tutaongea. Akamwambia jana yule mama akampa mtu hela 500,000. Akampa hiyo, akamwambia fanyia mtaji, nikiitaka nitakwambia wewe endelea kuizungusha.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo ndio inaitwa kibali.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa nini?
Kibali.
Hiyo ndio inaitwa nini?
Kibali.
Yaani mtu anakuangalia tu, chukua ikafanyie, mimi utanipa wakati fulani. Yaani unaweza hata kama ni kwenda kwenye ofisi za serikali au ofisi fulani fulani. Wa mtu hujuani naye, wewe ingia bana, wewe ingia, ina haja, wewe ina haja barua, ina haja appointment, wewe ingia kabosi.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna mwanadamu anayependa kudharaulika. Hakuna. Yupo? Hakuna mwanadamu anayependa kudharaulika. Kila mtu anapenda heshima yake. Je, kwa nini? Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Amen.
Tumefanyaje?
Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Tumeumbwa kwa nini?
Kwa mfano wa Mungu.
Kwa Jumapili hapa ni ibada ya kupokea kibali.
Oh yes. Oh yes.
Mafuta ya nini?
Ya kibali.
Nitakupaka hapa kwenye paji lako la uso kwamba ing'ae, ivute kila unachokitaka.
Amen. Oh yes, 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 yes.
Hebu fikiria, mko fremu ziko 10, mnafanya biashara zinazofanana. Nini kinachowasababisha wengine wanapata wateja, wengine hawapati wateja, na biashara zote zinafanana? Sema kibali.
Kibali.
Sema kibali.
Kibali.
Mfano ukiwa kama mwanamke umepoteza kibali, na kwambia sio mume, wewe ni dume. Mtumishi unasemaje? Hawezi kuwa na thamani machoni pa mume wako. Akikuangalia hivi anaona kama mwanaume mwenzake. Nakwambia ukweli. Utafanya kila kitu, utapiga na spray, utapaka na hii. Ukifika hata hakuoni. Yaani umefika. Baba Joshua pole pole hawa. Nimechoka bana. Unasema mume wangu ana shida gani? Umepoteza kibali. Ukiwa na kibali.
Oh yes.
Ukiwa na kibali.
Oh yes.
Inawezekana tu umevaa hata ovyo ovyo, akikuona tu, jamani mke wangu, wow.
Oh yes.
Ila kibali inatengenezwa pia. Kwa Jumapili hapa ni Jumapili ya kupokea mafuta Juzi nimuuliza mwalimu.
ya kibali.
Unaweza mwalimu nikamuuliza akasema ulinijibu je kuna wanafunzi wengine ambao mwalimu soma. Kuna wanafunzi wengine wanajisikia tu kuwaita kukongea nao.
Ndio, wengine wanapenda kuwa karibu nao.
Hata hujui kwa nini unapenda kuwa karibu nao.
Ni kweli.
Unamuita tu njoo.
Unamuita yani unampenda tu.
Sasa kuna mtoto wako muulize mwenzako, mtoto wako ana kibali shuleni. Jumapili hapa.
Amen.
Jumapili hapa. Ni mtoto wako atapokea kibali shuleni.
Oh yes.
Ni mfanyakazi utapokea kibali kwenye ofisi yako.
Amen.
Kama ulikuwa na kibali utapokea kibali mara mbili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jumapili hapa. Sema Jumapili hapa.
Jumapili hapa.
Nitakufundisha kidogo namna kibali ilivyo, na namna kupokea, na namna pia kutunza.
Amen.
Alafu ukitoka, ukirudi, ai.
Amen. Oh yes. Amen. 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 Amen.
Amen. Jumapili hapa nitakupaka mafuta hapa ya kibali.
Yes.
Jitahidi kwa mapema. Haleluya.
Amen.